علي مولى علي علي مولى.
قال الله تعالى في محكم الكتاب المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. أيها الحاضرون في عيد المبارك، أحييكم بتحية المبارك وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tarehe 18 Dhulhijja, tupo ndani ya Idi kwa Waislamu wote ulimwenguni. Ni Idi ambayo dini yetu ilikamilika baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtawalisha Ali bin Abi Talib kuwa yeye ndiyo kiongozi wa umma huu. Baada yake tutaweza kuangalia, je, ni hapo hapo tu iliweza kutokea baada akiwa kwenye hija ile Mtume Muhammadin akaamrishwa pale pale na Mwenyezi Mungu amtawalisha Ali bin Abi Talib, au yalikuwa ni maandalizi ya muda mrefu hadi kuja kutawalishwa Ali bin Abi Talib kuwa ni kiongozi baada ya Mtume Muhammad? Ali khalifatu rasuli rabbil alamin, Ali bin Abi Talib ni kiongozi baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pale Mtume anaposema amma tardha an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa illa annaka laysa binabiyyi innahu la yanbaghi illa an adhhaba illa wa anta khalifati. وقال أيضا من أحب أن يتمسك بديني ويركب سفينة النجا بعدي فليقتدي بعلي بن أبي طالب فإنه أول من يصافحني يوم القيامة وهو صديق الأكبر وهو فاروق هذه الأمة وهو يعصوب المؤمنون والمال يعصوب المنافقين. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuanzia pale tu baada ya hija kuwa ndo Mwenyezi Mungu akamteua kwamba amwamrisha Ali kuwa ni kiongozi wa umma wa Mtume Muhammad baada yake. Ni jambo lilianzia pale tu ambapo alikuwa ameteuliwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alipokuwa amepewa utume, alianza kuamrishwa Mtume Muhammadin kuwa yeye khalifa wake atakuwa ni Ali bin Abi Talib. Yoyote atakayekuwa ameweza kuyabeba kuwa Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu ni kiongozi baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndiyo kiongozi ambaye tuliachiwa na Mtume Muhammad kupitia maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupitia Malaku Jibrail alayhi salam akimwambia Mtume Muhammad, balligh ma unzila ilayka min rabbik, fikisha ewe Mtume Muhammad kile kilichoshuka mbele yako ya Allah, Mtume Muhammad. Wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas inna Allaha la yahdi al-qawma al-kafirin.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akipewa maamrisho na Mwenyezi Mungu aweze kulifikisha kwa umma. Aliyekuwa jambo hili aliweza kulifikisha kwa ashiratul akrabin, aliweza kulifikisha kwa watu wake wa karibu. Sasa liweze kuenea kwa umma wa Mtume Muhammad, lazima aliweze kulifikisha ndani ya siku ile ya tarehe 18 ya Dhulhijja, ambayo ndio siku mahujaji wanatoka katika viwanja vya Maka wanarudi kwenye miji yao. Anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Baada ya kuweza kulifikisha jambo lile, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anawaambia maswahaba wale kupitia Jibrail alayhi salam, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hakika ya mimi leo hii siku ya Ghadir Khum, kwenye viwanja vya Ghadir Khum, Mtume Muhammad anawaambia Waislamu wale na anatuambia sisi umma wake, hakika ya mimi nimewakamilishia dini yenu, nimewaachieni dini iliyo kamili, nimewaachia dini ambayo pindi mkishikamana na vizito hivyo viwili, basi dini hiyo haiwezi kutetereka. Dini haiwezi kuwa na makundi ambayo tunayaona leo hii. Ni baada ya watu Waislamu kuweza kushindwa kukishika kizito cha pili ambacho ni aitratu ahlu baiti Rasulillah, ambayo ni ahlu baiti Rasulillah, awaluhu Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Nimeweza kuwakamilishia dini yenu na nimewaachia neema hii ya vizito viwili, ambacho kizito kikuu niliowaachia ni Qur'ani tukufu, wa itrati ahla baiti, na watu wa nyumbani kwangu wakiongozwa na Ali bin Abi Talib, na nimeuridhia Uislamu kuwa ndio dini ya haki. Leo hii tunatapatapa Waislamu, ni kushindwa kushikamana na kizito tulichoachiwa na Mtume Muhammad siku ya shahru Dhulhijja, tarehe 18 ya mwezi wa Dhulhijja, katika viwanja vya Ghadir Khum. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akituhusia umma wake tuweze kushikamana na mambo hayo ambayo alituachia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma wali man walaha wa adi man adaha wansur man nasaraha wa khadhul man khadhalaha. Nas'alullah lihawna wat-tawfiq bima yuhibbuhu wa yardah wa natamassaku biwilayati amir almu'minin Ali bin Abi Talib, pamoja na kuweza kufanyia yale maamrisho aliyotuachia Mtume Muhammadin kupitia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eid al-Mubarak minkum wa minni wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.